A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, bado tunaendelea mwendelezo wetu huu katika somo letu hili la jifunze dua mbalimbali, na leo insha Allah tutaona dua ya kula au dua kabla ya kutaka kula. Kwa hiyo dua yetu ya leo inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adhaban nar. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adhaban nar. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adhaban nar. Ni dua fupi tu ndugu yangu Muislamu, kama utahifadhi dua hii basi itakuwa ni vizuri na kuitumia wakati wa kutaka kula, kwani chakula kile tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalie kiwe chenye baraka na chenye manufaa ndani yake. Nini maana yake dua hii? Allahumma barik lana, ewe Mwenyezi Mungu tubariki sisi, fima razaqtana, kwa ulicho turuzuku, waqina adhaban nar, na utulinde na adhabu ya moto. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu atubariki kwa hichi ambacho kuwa ameturuzuku, na pia vile vile atuepushe na adhabu ya moto. Kwa hiyo nakusihi unapotaka kuanza kula uanze na bismillah, lakini pia uisome dua hii Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adhaban nar. Kwa hiyo hii ikiwa ni dua kabla ya kula. Kwa hiyo kipindi kinachokuja insha Allah tutakujaona dua baada ya kumaliza kula ni ipi. Ikiwa ndio mwanzo unaangalia video hii, basi elewa kwamba kuna video ambazo kwa zimekupita, ni juu yako kuzirejea na kuzisikiliza ili kupata faida nyingi nyingi, na pia usikose kutusapoti kwa kusubscribe kipindi chetu hichi ili kupata kila video ambayo kuwa itatoka katika kipindi chetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.